Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za kuaminika tena za ukweli. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukuletee, tukuelezee mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Na la maana usisahau kubonyeza alama hizo, ndiyo ukuwe unapata notification wakati wowote tunapotoa habari mahali popote ulipo. Bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 11 mwezi ni wa 9 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia hii huku Mikenge ambapo kumeripotiwa mapambano huko ni Sud Kivu Haut Plateau. Délégation kutoka Kinshasa itawasili leo kuhusu mjadala uliopatikana hapo Uvira kulingana na kutumwa kwa Général de Brigade Gasita. Yakutumba ametoka Uvira akielekea Baraka. Ni kipi kimesababisha yeye kutoka Uvira na kuelekea Baraka? Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia. Kwa hivyo bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye habari zetu kamili ambazo tumekuandalia. Raia wa Uvira wamekemea watu wote wanaoendelea kutoa maneno ya chuki ama hate speech. Maneno haya ya chuki ambayo yanaendelea hapo Uvira yakilenga na kusema ya kwamba hawataki Watusi soi-disant Wanyamulenge, ambapo kuna audio mingi zimeenda zikipita kwenye mitandao ya kijamii zikisema ya kwamba wako na kile wameita Opération Mtusi arudie kwao Rwanda, na wamesema katika speech hizo walikuwa wakisema ya kwamba wametoa siku 10 ili Wanyamulenge wa soi-disant Wanyamulenge wawe wametoka Uvira na kuelekea Rwanda, isipokuwa hayo hivyo litakalofuata watajionea wenyewe. Hii imekemewa na raia wa Uvira ambao wamesema ya kwamba maneno hayo sio mazuri, waache kuendelea nayo. Raia wakemea hiyo, wasema ya kwamba hiyo ni kitu mbaya sana, na adui anaweza kufurahia watu wakisikiza speech kama hizo ambazo zinachochea chuki katika Wakongomani wanaoishi Uvira, Fizi na mahali pengine. Raia wa Uvira baada ya kukemea hiyo wamesema ya kwamba maneno haya kama wale wanaosema kuwa wataanzisha Opération Fukuza Adui. Opération Fukuza Adui ama Fukuza Mtusi, hiki ni jambo ambalo raia hawajakifurahia, wakisema ya kwamba wale wanaoendelea kutenda hayo ni watu ambao wasiokuwa na busara. Yakutumba imeripotiwa kwamba ameweza kutoka Uvira akielekea huku Baraka. Kilichosababisha kutoka Uvira kwake hakijajulikana, lakini habari ambazo tumetoa huko ndani zinasema ya kwamba huenda Yakutumba ameona hii delegation ambayo inatoka Kinshasa, hajui ni kipi kitakachoendelea, ambapo anafikiria ya kwamba viongozi wa kizalendo wanaweza kusimamishwa na kukamatwa na kufungwa, ndiposa yeye sasa kwa ile busara yake na mpangilio wa mbali akaweza kujiweka kiasi kando, ndiyo aendelee ni kipi kitakachoendelea. Baraka huko raia wameanza kukimbilia Tanzania Wakikimbia, kilichosababisha kukimbilia Tanzania na kuiacha nchi yao ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wameulizwa kunini inachosababisha wao kukimbia. Wameweza kuelezea kwamba wana habari ya kwamba Sud Kivu inaweza kukamatwa na waasi wa AFC inayoongozwa na Corneille Nangaa pamoja na Bisimwa Bertrand, ambapo wanaongoza kundi hili la AFC, ambapo AFC jeshi la M23 linapatikana hapo na Twirwaneho kama jeshi la chama hiki cha AFC, ambapo sasa wameelezea kwamba dalili zinaonyesha kwamba Kivu ama Sud Kivu inaweza kukamatwa na waasi hawa wa Twirwaneho pamoja na M23. Kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha ni kuombe kama wewe hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili. Edha wewe ni mgeni ama mwenyeji, lakini bado hujafinya button hili, hii ndiyo nafasi yako uweze kujisajili. Kujisajili ama kujiandikisha, njia ni ile ile moja, kuna njia mbadala. Njia ni kubonyeza button hilo la alama la kengele ili uweze kupata notification, lakini ikumbuke ya kwamba alama hilo la kengele unalibonyeza baada ya kubonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Naam, bila tatizo tuendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia. Habari zetu tutakupeleka moja kwa moja Haut Plateau Mwenga, maeneo yanayojulikana kama Mikenge, sekteri Itombwe, kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Mikenge hii imeweza kuwa uwanja wa mapambano mara kwa mara, ambapo jeshi la Twirwaneho na M23 linapatikana hapa. Jeshi la Twirwaneho M23 baada ya kupatikana hapa, ikumbukwe ya kwamba ni walidhibiti maeneo haya mwezi wa pili, ambapo walipofukuza jeshi la taifa lilikuwa linapatikana katika maeneo hayo ya Mikenge na Minembwe na kuweza kukaba maeneo haya ya Mikenge, lakini baada ya wao kukaba maeneo haya ya Mikenge bado hawajaweza kupata amani hata kidogo. Mashambulizi ya wazalendo, jeshi la taifa na jeshi la Burundi ni kila siku. Jana pia jeshi la taifa FARDC wazalendo wameweza kushambulia kundi hili la Twirwaneho M23 linalopatikana maeneo haya ya Mikenge, Haut Plateau, tarafa la Mwenga, sekteri Itombwe pamoja na eneo la Marundi. Hapo jana kumeweza kuripotiwa mapambano makali zaidi, ambapo mapambano iliisha jeshi la taifa FARDC na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi wakirudishwa nyuma kidogo, lakini hawako mbali. Maana yake muda wowote vita inaweza ibuka tena maeneo hayo ya Mikenge. Ikumbukwe ya kwamba kundi hili la jeshi la wazalendo FARDC na jeshi la Burundi pamoja na wanakuja kuatake kundi hili la Twirwaneho M23 linalopatikana maeneo hayo wakitokea akse ya Kipupu. Kipupu ikumbukwe ya kwamba ndiyo eneo ama hedikota kubwa ya wazalendo tangu mwaka wa 2017 hadi leo. Walikale Pinga, jeshi la taifa wameanza kutoka ama kukimbia maeneo ya Pinga, lakini kumbuka ya kwamba hata kama wanakimbia, jeshi la M23 halijawasili katika maeneo hayo ya Pinga. Jeshi la taifa, jeshi la M23 halijawasili maeneo ya Pinga, lakini jeshi la FARDC wameanza kuyaacha maeneo haya ya Pinga, lakini bado jeshi la wazalendo wao ndio wanadhibiti maeneo haya ya Pinga, na wao wamesema ya kwamba Kutoka Pinga ni kusaliti nchi. Kwa hivyo wamesema ya kwamba hawawezi toka Pinga. Masisi kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la M23 FARDC Wazalendo. Ikumbukwe ya kwamba Masisi huku mapambano napo ni ya kila siku tangu isemekane ya kwamba jeshi la M23 limeweza kudhibiti maeneo haya ya Masisi, lakini risasi ni kila siku ikiripotiwa kati ya kundi hili la M23 na Wazalendo. Masisi, maeneo ambapo kumeripotiwa mapambano haya ni maeneo yaliyo karibu na mji wa Walikale. Sina la ziada ila nakutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya.